Hatimaye zimebaki siku chache kabisa kuweza kumaliza mwaka huu 2023, na mwaka huu ni mwaka ambao Hamisa hawezi kuja kusahau kabisa kutokana na vitu mbalimbali ambavyo amepitia. Hamisa inasemekana kwamba amepitia jambo zito sana mwaka huu, lakini kwa sababu ni mtu ambaye msiri sana na anaingia Instagram anapost kama kawaida, basi Tanzania inakuwa ni ngumu sana kugundua kile kitu ambacho Hamisa amepitia mwaka huu 2023. Lakini katika historia Hamisa mwaka huu hawezi kusahau kabisa kutokana na kitendo kikubwa na kitendo cha ajabu ambacho familia ya Diamond Platnumz imemfanyia Hamisa Mobetto. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo tumesikia, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo tumeona, lakini kitu ambacho kilitusikitisha sana Watanzania ni pale ambapo Diamond Platnumz alimchukua mtoto wake Kenya Tanasha Donna, lakini pia akawachukua watoto wa Zari the Boss Lady moja kwa moja kutoka South Africa wakaja hapa Tanzania, na ule ulikuwa ni mwezi wa 10 kama sikosei, kama sio wa 9 basi ni mwezi wa 10. Watoto wote wa Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa walikutana hapa Tanzania na ilikuwa ni siku nzuri sana na walienjoy vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza kabisa na jambo ambalo lilimuumiza sana Hamisa ni kwamba mtoto wake hakuchukuliwa kabisa, na hilo ndio jambo ambalo Hamisa alipata nalo hasira kubwa sana. Just imagine kwamba unaona mtoto wa Zari yupo pale, unaona mtoto wa Tanasha Donna yuko pale, lakini mtoto wako yuko nyumbani hana hili wala lile. Unajua Dylan inasemekana kwamba pengine si mtoto wa Diamond Platnumz sawa, lakini kuna vitu ambavyo familia ya Diamond Platnumz imemfanyia Dylan kikweli kabisa kibinadamu roho lazima iweze kuuma. Sasa Hamisa licha ya yote haya ambayo amepitia, Hamisa alikuwa amekaa kimya hadi siku ya leo. Hamisa moja kwa moja kupitia Instagram ameweza kuposti mambo haya hapa. Kupitia Instagram kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa ameziposti, na picha hizi amevalia nguo kama ya maroon hivi, na pale chini ameandika caption ambayo watu wengi wanasema kwamba hii caption moja kwa moja ni ujumbe ambao unaenda kwa familia ya Diamond Platnumz. Huu ni ujumbe ambao Hamisa amesema lazima niweze kuipatia familia hii ya Diamond Platnumz iweze kujitambua vizuri. Hamisa amesema na mjiandae kuumwa kwa sababu yangu. Yaani kwamba Hamisa amepangilia kwamba wale wote ambao hawampendi, wale wote ambao wanampangia mabaya na vitu kama hivyo, Hamisa anasema kwamba wajiandae kuumwa mwaka huu 2024 ambao unakuja. Kwamba Hamisa amesema atazidi kufanikiwa. Hamisa amesema kwamba atazidi kuenjoy maisha yake na hatojali chochote kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo anasema kwamba wajiandae tu kuumwa. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameweza kuandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram pale, na hizi picha zinaonyesha namna gani ambavyo amependeza. Na unajua sasa hivi kuna utofauti. Hamisa ukimtazama vizuri sasa hivi ni Hamisa Mobetto mwingine kabisa, ni mwanamke mrembo, na hivi karibuni alienda Nigeria kwa ajili ya kula bata tu pamoja na shughuli zake za hapa na pale. Hivyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitaweza kumbabaisha tena Hamisa Mobetto. Unajua kwa sasa hivi Hamisa yuko level fulani hivi nzuri. Unajua kwa mfano sasa Hamisa angekuwa anapitia magumu yote yale na angekuwa hana pesa, ingekuwa ni jambo zito kidogo, lakini kwa sababu sasa hivi ana pesa zake na yeye, hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume yeyote au familia ya Diamond Platnumz kusema kwamba inaamua kumuumiza Hamisa. Lakini sasa hivi Hamisa ana pesa zake, inakuwa ni ngumu sana kuumizwa. Ijapokuwa ile mtoto kama kweli Diamond Platnumz ni baba yake, basi kuna vitu ambavyo anavikosa, lakini ndio hivyo sasa afanyaje, kwa sababu familia imeshaamua. Unajua kuna baadhi ya watu wanahisi ipo hivi kwamba pengine Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kuna kitu ambacho Hamisa alikifanya au kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz na Hamisa walikosana kauli, ndio maana kwamba Hamisa anakuwa mbali kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Lakini watu wanasema kama kweli Dylan ni mtoto wa msanii Diamond Platnumz, basi itabidi wafanye juu chini na waweze kukaa chini kuweka mambo sawa ili mtoto huyu aanze kuenjoy matunda ya baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, kama vile mtoto wa Tanasha ambavyo anaenjoy sasa hivi, lakini pia kama vile ambavyo watoto wa South Africa wanavyoenjoy matunda ya familia yao. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nakushukuru na nikutakia siku njema.